Bwana Yesu asifiwe sana. Tunamshukuru Mungu tena kwa ajili ya pendo lake, huruma zake na rehema zake nyingi kabisa kwenye maisha yangu. Nikiwa na ndugu yangu hapa anaitwa Lecho. Naam, anaitwa Lecho. Tuko mahali hapa, tupo kambini, tuko Mbeya. Kwa leo tutakwenda kuzungumzia kwa habari ya ushoga. Ushoga ni ushetani mkubwa ulioingia katika nchi nyingi za Kiafrika. Na lengo la ushoga ni kuwapotosha Waafrika walio wengi. Ni kuwapotosha na kuangamiza Waafrika walio wengi. Kosa la ushoga ni kosa ambalo mtu anatakiwa kuadhibiwa kifo. Na kwenye Biblia hii imesema. Ngoja kwanza tusome. Karibu dada Lecho usome.
Mambo ya Walawi 20 mstari wa 13 inasema, tena mtu mume akilala pamoja na mtu mume kama alalavyo na mtu mke, wote wawili wamefanya machukizo, hakika watauawa, damu yao itakuwa juu yao.
Ongeza sauti mtumishi. Naam. Hakika watauawa. Sisi kwa nchi yetu Tanzania, ningependa tu kutoa wito kwa viongozi wetu. Hatutaki huo ushoga katika nchi ya Tanzania. Tunawaomba viongozi wa nchi, viongozi wa serikali, mzuie huo ushoga. Na kama mnaunga mkono, basi na nyie ni mashoga. Biblia hii inasema ya kwamba kila anayefanya ushoga anastahili kifo. Watoto wengi mashuleni sasa hivi wanafundishwa ushoga kwa kujua au kutokujua. Watoto wa kiume. Ukikauliza katoto kadogo anasema hivi, hivi. Sasa ndio hivyo watu wa Mungu. Sisi tungeomba serikali, ushoga hatuutaki.